Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au DR. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu ya mti wa Lufyambo. Nakuletea elimu uweze kufahamu miujiza na siri nzito zilizojificha katika mti wa Lufyambo. Baadhi ya makabila tofauti wanauita isikesike, na kuna makabila mengine mti wa Lufyambo wanauita ushanga wa bibi, na kuna makabila mengine vile vile wanauita mladhaladha, na kuna baadhi ya makabila mengine wanauita msipo, na kuna baadhi ya makabila mengine wanauita kaligoligo, na kuna baadhi ya makabila mengine wanauita busara zena, na kuna baadhi ya makabila mengine wanauita burunga. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Mti wa Lufyambo ni mti wenye kazi kubwa sana ya kuondosha matatizo ya hapa na pale katika wanandoa. Mti wa Lufyambo hasa kwa yule mwanaume mwenye gubu ambaye amtii mkewe kutwa kumdharau. Mwanaume amekuwa ni mzinifu, mwanaume amsikilizi mke, au yule mwanamke ambaye amsikilizi mwanaume amekuwa ni mzinifu pia na gubu sana. Mti wa Lufyambo ukichukua majani yake yale, ukachukua pamoja na mzizi, fika nyumbani kwako, tuanga yale majani kisha yaanike katika kimvuli, na ule mzizi wake ukwangue au pigepige katika jiwe, kisha tia nia: Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, ya Rabbi, natengeneza dawa hii, nahitaji nikambadilishe mume wangu au mke wangu anitii, nawe mke bora au mume bora. Unachotakiwa kukifanya, unachukua ule unga wa mzizi wa mti wa Lufyambo. Baada ya hapo pia chukua na yale majani ya mti wa Lufyambo ambayo uliyatwanga, changanya na asali. Ukishakuwa umechanganya na asali, utatia nia. Kwa wewe mwanaume utapaka kule kwa babu, na kwa wewe mwanamke utapaka kule kwa bibi. Wakati unapaka unatia nia, unasema: ya Rabbi, mimi usiku na mchana mume wangu amekuwa na gubu au mke wangu amekuwa na gubu, amekuwa na makasiriko ambayo yanaweza kuleta athari katika ndoa yetu. Na kuomba ewe Mwenyezi Mungu, mke wangu aache uzinifu au mke wangu awe ni mke mwema na mcha Mungu, au mume wangu aache uzinifu au mume wangu vile vile aache gubu awe mume mwema na mcha Mungu, na vile vile anipende mimi, asije akampenda mwanamke yoyote katika umgongo ardhi isipokuwa nione mimi mume wake. Na vile vile kama ni mwanaume pia unatia nia, mke wangu anipende mimi, asimpende mwanaume yote katika hii dunia isipokuwa anipende mimi. Kwa kile atakachokifanya, fikra zake, mawazo yake yabaki kwangu mimi. Asigeuke kushoto pasipo kunifikiria mimi, asigeuke kulia pasipo kunifikiria mimi, asimpende mwanaume yoyote katika hii dunia isipokuwa anipende mimi na nione mwenye thamani na ni mwenye ladha na ni mtamu. Na kama ni mwanamke vile vile utanuia hivyo hivyo, mume wako asimuone mwanamke mwingine, akuone wewe tu ndio nuru yake. Watu wengine awaone kama mambwa au manyani. Utakapokuwa umepaka kwa bibi kama wewe ni mwanamke, na kama wewe ni mwanaume ukiwa umepaka pale kwa babu na umetia nia, basi hakika ukifanya tendo la ndoa na mpenzi wako ndivyo itakavyokuwa. Mke wako ataondokana na gubu au mume ataondokana na ujeuri pamoja na gubu. Haya ni maajabu ya mti wa Lufyambo. Vile vile mti wa Lufyambo majani yake hayo hayo vile vile ukiyatumia kwa ajili ya kuweka na asali tu pasipo kuweka mzizi, yanaleta ladha wakati wa tendo la ndoa. Kama unahitaji kumpagawisha mpenzi wako, mke wako, akuone wewe ni mtamu kuliko mwanaume mwingine hapa duniani, au akuone wewe ni mtamu kuliko mwanamke mwingine hapa duniani, basi tumia majani ya mti wa Lufyambo pamoja na asali, uwe unaweka katika uke, unatia nia. Wakati wa tendo la ndoa, basi majani ya mti wa Lufyambo unakuwa unaleta ladha tamu sana, na unaleta joto fulani la vuguvugu ambalo litakufanya kila wakati utamani kufanya tendo la ndoa na mpenzi wako au mke au mume. Haya ni maajabu ya mti wa Lufyambo. Vile vile mti wa Lufyambo Kwa yule mtu anasumbuka sana na maradhi ya kifua kikuu, anahitaji kutibu yale maradhi ya kifua, unachotakiwa kukifanya, chukua vitunda vya mti wa lufyambo kama unavyoona hapo. Ukishakuwa umechukua hayo matunda ya mti wa lufyambo, basi hayo matunda yachome moto, upate ule unga wake. Ule unga tumia kuchota nusu kijiko asubuhi, chemsha kama chai katika maji yenye ujazo wa kikombe cha robo. Kunywa kutwa mara tatu kila baada ya masaa 8. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, baada ya siku 14 utapona maradhi ya kifua kikuu. Haya ni maajabu ya mti wa lufyambo. Bado tunazidi kudadavua na kuelezea vizuri mti wa lufyambo katika kazi mbalimbali. Kwa yule mwanaume anayesumbuka sana na nguvu za kiume, yani ume wake umekuwa na hali ya kulegea au simami vizuri, au yule mwanaume inasemekana kwamba ni hanithi, ana uwezo wa kusimamisha kabisa. Unachotakiwa kukifanya, njoo katika mti wa lufyambo, chukua mzizi wa mti wa lufyambo kwa manuizo. Baada ya hapo, rudi mpaka nyumbani kwako. Ukishakuwa umefika, ule mzizi wa mti wa lufyambo usafishe vizuri, kisha nunua jogoo wako mwekundu mchinje. Hakikisha yule kuku jogoo umle wewe peke yako mwenye shida ya nguvu za kiume. Utakula, utakata kipande kimoja, utakuwa unachemsha na mzizi mmoja wa mti wa lufyambo, utachemsha unakunywa kama supu kutwa mara tatu. Fanya huu mwendelezo kwa muda wa siku 7. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama ulikuwa hauna nguvu za kiume basi zitarejea kwa haraka sana, na kama ulikuwa ni hanithi, ume umelala kabisa, ufanyi kazi, aidha ulilogwa, aidha ni mitihani ya kishetwani, au vile vile ni mitihani tu ya hapa na pale ya kidunia kutokana na vyakula unavyokula, basi hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapona na utakuwa salama kabisa, na utakuwa mwanaume alshababi. Hata ukikutana na mwanamke kama ni show utafanya show show. Kwa yule mwanamke anasumbuka sana na matatizo ya uzazi, ya kushindwa kushika ujauzito, au akishika ujauzito unakuwa unavurugika, ile mimba inakuwa ni yenye kuporomoka, au unahitaji kupata mtoto ujifungue kwa usalama kabisa, au unasumbuka na maradhi ya chango la kizazi, unachotakiwa kukifanya, chukua mizizi ya mti wa lufyambo, nenda ukatafute temba ambaye tayari amekomaa, yule ambaye ameshapandwa sana na majogoo. Ukishakuwa umemchukua yule temba, basi utamchinja kwa manuizo, kwa kumwomba ewe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nina shida kadha wa kadha. Vile utakavyotia nia kwa Allah, basi ndivyo itakavyokuwa. Utakata kipande kimoja cha yule kuku, utatumia kuchemsha na mzizi wa mti wa lufyambo, utakunywa kama supu kutwa mara tatu kila baada ya masaa 8. Utatia nia kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nimefungwa, alinifunga mimi simjui, ni mtu wa jinsia ya kike au mtu wa jinsia ya kiume, sijui kwamba nilifungwa mashariki au magharibi, na kwamba ya Rabbi, mimi sipati mtoto, sina uwezo wa kuzaa na umri umekwenda. Basi ya Rabbi, vunja kila aina ya maagano ya kishetwani au ya kichawi, au vunja kila aina ya matatizo yaliyopo ndani ya mwili wangu. Ya Rabbi, wewe ndo unajua siri ya mti huu na wewe ndo unajua siri iliyojificha mpaka mimi nashindwa kupata mtoto. Basi hakika kwa uwezo wa Allah, ukifanya huu mwendelezo kwa muda wa siku 7, hasa vizuri kwa yule mwanamke anapokuwa anaingia katika siku zake, atumie kunywa supu yenye mzizi wa mti wa lufyambo pamoja na kuku. Hakika ukifanya huu mwendelezo na huyo kuku ukamla wewe peke yako, mwanamama au mwanadada, basi hakika utashika ujauzito na utapata mtoto, na hata ile mimba yako itakuwa sio yenye kuporomoka wala kuharibika. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama ulikuwa unasumbuka na uvimbe katika kizazi, au unasumbuka na tatizo la upevushaji wa mayai, au kama ulikuwa unasumbuka na maradhi kadha wa kadha yanayotokana na uzazi, aidha haya maradhi yanatokana na ushetwani au maradhi yanatokana tu kutokana na vyakula tunavyokula na hali halisi ya mazingira ambayo tunaishi, au haya matatizo ya kuto kupata mtoto yanatokana na hali ya kishetwani, basi hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapona na utakuwa salama kabisa. Mti wa lufyambo, kwa yule mtu anisumbuka sana na matatizo ya kukosa riziki, amekuwa ni mtu mwenye kudharaulika kila kona ya dunia akipita, athaminiki kwa mke, kwa mume, kwa marafiki, kwa ndugu.
Na kila anachokuwa anakifanya kinakuwa kinakataa. Akifanya biashara hii inakataa, akifanya jambo hili, akipanga mihadi na mtu linavurugika jambo hilo la mihadi. Kama ni mwanamke ulihitaji kuolewa, ukifika tu hatua ya maandalizi ya ndoa, ndoa inavunjika. Na kama ni mwanaume unahitaji kuoa, ikifika tu hatua ya unahitaji kufunga ndoa, mambo ya ndoa yanavurugika. Yaani chochote ambacho unakuwa unakifanya kinakuwa kinavurugika. Kama ulifungwa nuksi na nuksi za miaka miaka na miaka au karne na karne, unahitaji kuvunja haya maagano ya kichawi au hizi nuksi na hii mikosi, basi njoo katika mti wa lufyambo wakati wa jua kuchomoza au wakati wa jua kuzama, njoo na udi wako, tia nia, sema: ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, naomba uniondoshee na kila aina ya vifungo vya kishetwani, vifungo vya jinsia ya kike na jinsia ya kiume, au vifungo vya kichawi. Kama nililogwa katika siku ya Jumatatu na jinsia ya kike au ya kiume, au siku ya Jumanne na jinsia ya kike au ya kiume, au siku ya Jumatano na jinsia ya kike au ya kiume, au siku ya Alhamisi na jinsia ya kike au ya kiume, au siku ya Ijumaa na jinsia ya kike au ya kiume, au siku ya Jumamosi na jinsia ya kike au ya kiume, au siku ya Jumapili na jinsia ya kike au ya kiume. Na kuomba ewe Mwenyezi Mungu, naomba nichukue mti wako huu ya Rabbi, ukaniondoshee kila aina ya mikosi na mabalaa vya kishetwani pamoja na vya kichawi. Hakika ukichukua majani ya mti wa lufyambo, ukachukua na mzizi wa mti wa lufyambo, utakapokuwa umerejea nyumbani kwako, yatuange kama kawaida, weka katika kimvuli, anika. Ukishakuwa umeyatwanga katika kimvuli, baada ya hapo twanga ule mzizi, twanga na majani ya mti wa lufyambo, basi nenda kaweke katika mafuta ya nazi au mafuta ya mzaituni, uwe unapaka kwa nia. Jinsi utakavyokuwa unatia nia kwa Mwenyezi Mungu, basi ndivyo itakavyokuwa kwa kitu ambacho unakihitaji. Na huo unga vile vile ukiwa unautumia katika maji yako ya kukoga, basi hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaenda kuvunja kila aina ya maagano. Utakuwa ni mtu mwenye mvuto, ni mtu mwenye kuheshimika, ni mtu mwenye kufurahikiwa na kila mtu, na kila kona ya dunia utakayopita ukifanya jambo basi litafanikiwa. Haya ni maajabu ya mti wa lufyambo. Kwa yule mtu anayesumbuka na mapepo machafu katika kichwa chake, na maanisha wale majini machafu yanayokuwa yanapanda katika kichwa chake, au mtu anayesumbuka na maradhi ya kifafa, anakuwa anadondoka mara kwa mara, au yule mtu anayesumbuka na shida kubwa sana ya maumivu ya kichwa mara kwa mara, au kwa yule mganga vile vile anahitaji kuyapa nguvu majini yake, majini yenye kheri yaendelee kuwepo katika kichwa chake na ayape nguvu, yale mapepo machafu yaweze kutoweka katika kichwa chake na majini yake yawe ni yenye nguvu. Kwa yule mganga anahitaji kufanya utabiri na kuona shida mbalimbali za binadamu. Unachotakiwa kukifanya, njoo chukua mzizi wa mti wa lufyambo kwa nia, rudi mpaka nyumbani kwako. Baada ya hapo, chemsha huo mzizi wa mti wa lufyambo. Utachukua punje 5 za ubani maka, utaweka katika yale maji yakishakuwa yamepoa. Utachukua na marashirozi vile vile utamiminia kidogo tu, kisha utatumia kunywa kila baada ya masaa 8 katika masaa 24. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama ulikuwa unasumbuliwa na mapepo machafu katika kichwa chako, kwa uwezo wa Allah, hakika yale mapepo yatakuwa ni yenye kukimbia, na vile vile yale majini yako yenye kheri basi yatakuwa ni yenye nguvu na yenye kuona, na utayaweka karibu katika himaya yako kama wewe ni dokta. Na vile vile kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya kifafa, na vile vile atakuwa ni mtu mwenye kupona kwa uwezo wa Allah. Hata yule mtu anayesumbuka na maradhi ya kichwa, vile vile atakuwa ni mtu mwenye kupona. Huu mwendelezo ufanya kwa muda wa siku 24. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa salama kabisa. Kwa yule mtu anayesumbuka sana na maradhi ya tumbo kujaa gesi, au yule mtu anayesumbuka na maradhi ya vidonda vya tumbo, au yule mtu anayesumbuka na tumbo kuwaka moto, au yule mtu anayesumbuliwa na maradhi ya miguu kubabuka, unachotakiwa kukifanya, chukua mizizi ya mti wa lufyambo kwa nia, huku ukimwamini Mwenyezi Mungu na ukimshirikisha Mwenyezi Mungu juu ya shida zako. Baada ya hapo, tumia kuchemsha mzizi wa mti wa lufyambo, kunywa kila baada ya masaa 8 kutwa mara 3. Fanya huu mwendelezo kwa muda wa siku 24. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapona haya maradhi ambayo nimekuelezea.
Haya ni maajabu ya mti wa lufyambo. Matunda ya mti wa lufyambo kwa yule binadamu anahitaji kutengeneza kinga, ajikinge na vita za kishetani na ajikinge na vita dhidi ya wachawi. Hahitaji kuonekana, wachawi kutafuta kwenye rada zao au mashetani, uwe ni mtu sio mwenye kuonekana, waone mto au waone bahari au waone kisima. Unachotakiwa kukifanya, chukua matunda ya mti wa lufyambo, fika mpaka nyumbani kwako, songa ugali unayotokana na unga wa mtama. Baada ya ugali wako kuiva vizuri, basi chukua tonge lako lile moja, liweke vizuri, kisha litoboe katikati. Ukichukua tunda moja la mti wa lufyambo ukaweka ndani ya katikati ya tonge la ugali, ina maana kinga yako ni mwaka mmoja. Ukichukua matunda mawili, kinga yako ni miaka miwili. Ukichukua matunda matatu, kinga yako ni miaka mitatu. Ukichukua matunda 100, ina maana kinga yako ni miaka 100. Unachotakiwa kukifanya, chukua kila baada ya tonge moja weka matunda matatu, sawa eh? Kama utahitaji kutengeneza kinga ya miaka 10, basi inabidi utengeneze matunda yako, utapiga hesabu yale matunda yawe 10. Ina maana unaweza kutengeneza matonge yako matatu, lakini atakuwa ni kinga miaka 9. Kama utahitaji kutengeneza kinga ya miaka mingi, basi utatengeneza matonge mengi kwa ajili ya kujitengenezea kinga ya miaka mingi. Sasa je, baada ya kukamilisha ile tonge lako la ugali ambao ulilipika kupitia unga wa mtama, nenda katika chanzo chako cha maji, iwe bahari, iwe mto au iwe kisima, nenda ukaingie mpaka maji yafike katika kifua chako, kisha utatia nia: ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, ya Rabbi, mimi naomba nijikinge kupitia tunda lako la mti wa lufyambo, na kuomba ewe Mwenyezi Mungu nisionekane kwa wachawi wala kwa mashetani, nisionekane kwa viumbe vibaya. Na kuomba ya Rabbi unisaidie kama ulivyomsaidia Nabii Ibrahim katika moto. Na kuomba ya Rabbi unistiri, unihurumie kama ulivyomhurumia Nabii Musa na jeshi la Firaun. Baada ya hapo utasoma surat Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadhiri wa arsala alaihim tayran ababi tarmihim bihijarati min siji faj'alahum ka'asfil. Ile maakul usimalizie, utasoma Alam Tara 7. Utakapokuwa umesoma Alam Tara 1 utabonyea tena katika maji. Ukisoma ya pili utabonyea tena, ya tatu utabonyea tena, mpaka itapofika ile ya 7. Hakikisha una tonge moja baada ya moja. Kama utakuwa na matonge 10, basi kila tonge moja ulisomea Alam Tara 7, sawa eh? Ukizama ile katika maji, ile Alam Tara ya mwisho uzame kabisa, usionekane katika kina cha maji. Alafu ukiibuka, basi ulimeze lile tonge lako la ugali. Basi hakika hapo utakuwa umefanikiwa kutengeneza kinga. Kama utakuwa ulifanyia kwenye bahari, watu wabaya wakikutafuta, maadui zako watakuwa wanaona bahari. Kama utatumia mto, watu wakikutafuta wataona mto. Na kama utatumia kisima, watu wabaya wakikutafuta wataona nini? Kisima. Haya ni maajabu ya mti wa lufyambo. Bado tunazidi kudadavua na kuelezea mti wa lufyambo. Mti wa lufyambo, mizizi yake, kwa yule mtu ambaye akilala anakuwa ni mtu mwenye kuweweseka, au ukilala unaota unalishwa vyakula wakati wa ndoto au wakati wa usingizi, au ukilala unakuwa ni mtu mwenye kuweweseka, unaota unakimbizwa na makundi ya watu, au unamuota mtu aliyekufa, awe babu awe bibi au awe mama au jirani yako au mtu wako wa karibu au ndugu, unakuwa yule mtu anakuijia katika ndoto. Na maanisha mizuka iliyokufa miaka na miaka, mizuka ya mababu, mizuka ya mabibi, au unaota njozi ya mzazi wako aliyefariki, baba au mama, unakuwa unaweweseka. Basi tumia kunywa mzizi wa mti wa lufyambo au ule mzizi wa mti wa lufyambo utwange upate ule unga huo unatumia kujipaka. Basi hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa siku 14 utaondokana na hiyo shida kabisa. Au ukilala unaota unakimbizwa na kundi la watu, wale watu ni maadui, wanahitaji kukudhuru. Sasa unahitaji kuvunja hizo njozi mbaya na unahitaji kuvunja kila aina ya maagano ya kichawi ambao wanakuja na kufuatilia usiku na mchana. Unachotakiwa kukifanya ili uweze kuvunja kila aina ya ndoto zenye kutisha katika usingizi wako unapokuwa unalala, chukua mzizi wa mti wa lufyambo, tumia kunywa kutwa mara 3.
Ule mzizi ukitumia kunywa kutwa mara tatu, basi hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila baada ya masaa 8 fanya umwendelezo kwa muda wa siku 14. Utavunja kila aina ya maagano ya kichawi na wewe utakuwa sio mtu mwenye kuweweseka kabisa, na utakuwa salama kabisa, na hata wachawi wanaokuwa wanakufuatilia utawakatisha tamaa ya kukufata tena. Haya ni maajabu ya mti wa Lufyambo. Na kama unahitaji kuwakomesha wachawi zaidi na zaidi, waache kukufuatilia katika maisha yako, yani uwatishe, ukikuona wao wanakuogopa na wakuheshimu, na uvunje maagano ya kichawi na yale mandoto mabaya na wasikudhuru kabisa. Ule mzizi wa mti wa Lufyambo basi utuange. Ukishakuwa umeutuanga ule unga wake tia katika mafuta yako kujipaka, lakini tumia mafuta ya nazi au mafuta ya mzaituni, uchanganye kwa pamoja, uwe unajipaka kwa nia, kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika kwa uwezo wa Allah utavunja kila aina maagano ya kichawi na wachawi watakuwa sio wenye kukudhuru. Na ule unga wake vile vile uwe unautumia kujipaka katika uso wako, unatia nia, unapaka. Basi hakika wachawi ambao wanakuwa wanakuloga au mashetani wanakufuatilia kwa ajili ya kukutia kwenye nuksi na mabalaa watashindwa. Haya ni maajabu na miujiza ya mti wa Lufyambo. Bado tunazidi kudadavua na kuelezea mti wa Lufyambo. Kwa yule mwanamke anayesumbuka sana na matatizo wakati wa hedhi, anakuwa anasikia maumivu makali sana chini ya kitovu, au anapohitaji kuingia katika siku zake anakuwa ni mtu mwenye maumivu makali sana anayapata katika tumbo lake, au akifanya tendo la ndoa anakuwa ni mtu mwenye kusikia maumivu makali sana kiasi cha kwamba anakosa mpaka hamu ya tendo la ndoa. Unachotakiwa kukifanya, chukua mizizi ya mti wa Lufyambo, ichemshe yale maji ya vuguvugu ambayo umechemsha kupitia mzizi wa mti wa Lufyambo, basi utakuwa unajisafishia kule kwa bibi kwa hali yenye usafi kabisa. Hakika fanya umwendelezo kwa muda wa siku 10, utaondokana na hii shida na utaondokana na matatizo ya kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa au wakati unapokuwa unaingia katika hedhi yako. Kwa yule mwanamke au mwanaume anahitaji kufurahikiwa na mkewe au mume wake, mume amekuwa akichelewa kurudi kazini, mume amekuwa yuko bize na marafiki, mume amekuwa yuko bize na mambo mengine kuliko mke, au mke amekuwa bize na marafiki kuliko mume. Unahitaji kutengeneza dawa mpenzi wako akufurahikie, mke au mume. Chukua majani ya mti wa Lufyambo na mzizi wa mti wa Lufyambo, yale majani ya ponde ponde tumia kukoga, na ule mzizi wa Lufyambo vile vile tumia kukoga kwa pamoja, huku unatia nia: Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, nafunga fikra za mpenzi wangu, nahitaji kila atakachokuwa anakifanya, fikra zake, mawazo yake yawe kwangu mimi na anifurahikie kwa hali yoyote, iwe katika hali ya shida, iwe katika hali ya furaha, iwe katika hali ya dhiki, iwe katika hali ya maradhi. Baada ya hapo, chukua ule mzizi wa mti wa Lufyambo, nenda kauweke mchagoni pale anapokuwa analala mpenzi wako. Tia nia tena kwa Allah jinsi unavyohitaji. Umwendelezo ufanye kwa muda wa siku 10. Hakika mpenzi wako atabadilika. Kama ni mume alikuwa na gubu, alikuwa ni mwenye kukupiga, mwenye kukudharau, mwenye kukudhalilisha mbele za watu, huyu mume atabadilika na atakuwa mpole sana na atafanya kile unachokihitaji. Na kama ni mke vile vile amekuwa ni mwenye gubu, akuthamini wewe mume, basi hakika atakutii na atakuwa mke mwema. Haya ni maajabu ya mti wa Lufyambo, mti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Zul Jalali wal Ikram, ya Qawi ya Mumiti ya Matin ya Muhaimin ya Latif. Kwa yule mtu ambaye anakuwa anadai watu mbalimbali au anamdai mtu, lakini yule mtu amekuwa ni mwenye kumzungusha katika kumlipa deni lake. Ukimfuata leo anasema hiki, ukimfuata leo anasingizia hiki. Unachotakiwa kukifanya, njoo chukue mti wa Lufyambo, majani yake pamoja na mizizi, rudi mpaka nyumbani kwako kwa nia. Twanga yale majani na mzizi wa mti wa Lufyambo, basi tumia kukoga yale majani na mzizi wake na ule unga ambao utakuwa ulikauka. Tia nia kwa Mwenyezi Mungu, kisha jipake ule unga, nenda mpaka kwa mlengwa ambao unamdai. Baada ya kufika kwa yule mtu ambaye unamdai, basi mwambie nimefuata deni langu. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utalipwa deni lako. Kama pesa atakuwa nayo ndani, lazima ataitwa ndani na atakupa, na kama hana atafanya kila aina ya jitihada akulipe deni lako. Haya ni maajabu ya mti wa lufyambo. Kwa yule mtu anahitaji kutengeneza zindiko la nyumba yake, anahitaji kuwa imara thabiti, atengeneze uzio ambao mchawi hataweza kuingia wala shetani. Unachotakiwa kukifanya, njoo katika mti wa lufyambo. Baada ya hapo, chukua vitunda vya mti wa lufyambo, rudi mpaka nyumbani. Mchukue kinyonga, mlishe hizo mbegu za mti wa lufyambo. Baada ya hapo, chukua kitambaa cheusi, mfunge ule kinyonga, nenda ukazike njia panda kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 kupita, nenda pale ulipomzika ule kinyonga, mtoe, sawa eh? Mtapishe zile mbegu za lufyambo, rudi mpaka nyumbani. Yule kinyonga mchome moto upate ule usembe wa kinyonga. Utachukua ule usembe wa kinyonga utachanganya na asali pamoja na ule mchanga wa pembe nne za nyumba yako au shamba lako au katika biashara yako. Utaenda kupakaza vile vitunda, utachukua na kitambaa cheusi, kisha utafunga vizuri, utaingiza katika chupa, utaenda kuzindika au kufukia katika mlango wako. Hiyo nyumba hakika mchawi hatoweza kuingia, na mchawi akiingia basi atanasa na utamkuta hapo hapo, lakini usimpige, na utakuwa umefahamu adui yako ni fulani, mchawi wako anakuhamisha maendeleo yako ni fulani. Wewe chukua tu ufagio, basi fanya kama unampigia ili aweze kuondoka. Haya ni maajabu ya mti wa lufyambo. Kwa yule binadamu anayesumbuliwa na maradhi ya bakteria mbalimbali katika mwili wake, na kwa yule mtu anayesumbuliwa na maradhi ya pumu na anasumbuliwa na maradhi ya kikohozi, na vile vile anasumbuliwa na hali ya mfumo wa upumuaji, unachotakiwa kukifanya, njoo chukue majani ya mti wa lufyambo. Baada ya hapo, rudi nyumbani kwako, chukua na nanasi, kisha lile nanasi limenye vizuri, kisha librendi pamoja na yale majani ya mti wa lufyambo upate juisi yake. Tumia kunywa kutwa mara 3 kwa muda wa siku 14. Hakika kama ulikuwa unasumbuka na maradhi ya kikohozi, hakika utapona. Kama ulikuwa unasumbuliwa na maradhi ya pumu, vile vile utapona. Na kama ulikuwa unasumbuliwa na maradhi ya bakteria mbalimbali wameathiri mwili wako, umekuwa kama una allergy, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapona. Haya ni maajabu ya mti wa lufyambo. Kwa yule mtu ambaye riziki zake zimefungika kabisa, amekuwa ni mtu mwenye matatizo kadha wa kadha, yeye katika maisha yake ni mtu wa shida na mitihani. Chukua mbegu za mti wa lufyambo, rudi mpaka nyumbani, ziloweke kwa muda wa siku 7. Baada ya zile mbegu kulainika, zitwange, kisha changanya na mafuta yako ya mkunazi. Tumia kujipaka. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tia nia, utavunja kila aina ya mikosi na maagano ya kichawi na utakuwa salama kabisa, na riziki zako zitafunguka na mitihani itakuwa ni yenye kupotea. Bado tunazidi kudadavua mti wa lufyambo. Kama unahitaji kutengeneza kinga ya mwili, maadui wao wanakuogopa, wao ni wenye kutetemeka unapopita. Ujikinge na vita za kichawi na vita za mashetani, na wasikuguse hata kidogo, na uwe unaogopeka sana. Sawa eh? Chukua mbegu za mti wa lufyambo, zichome moto upate ule unga wake, na maanisha yale masizi. Baada ya hapo, nenda kaangalie kile chungu ambacho kilipikiwa, yale masizi ambayo yako katika chungu kwa chini pia yachukue, changanya na ule unga ambao wa masizi ya mti wa lufyambo. Baada ya hapo tena, tafuta kinyonga wa aina yote ambaye aligongwa. Yule kinyonga pia aliyekufa, na maanisha mchome vile vile upate ule unga wake pia, changanya tena kwa pamoja. Baada ya hapo tena, sawa eh? Chukua mafuta ya simba, changanya kwa pamoja. Basi tumia kujichanja katika paji lako la uso, weka chale 3 tu hapa, chanja afu weka, usioge siku 2. Hakika hakuna mchawi wa kukugusa katika umgongo wa ardhi, wala hakuna shetani wa kukuchezea. Na vile vile utakuwa umetengeneza kinga kubwa sana mbele ya maadui zako. Wakikuona watakuwa ni wenye kutetemeka na kukuogopa, na hakuna mtu wa kukudhuru isipokuwa Allah aruhusu. Kama unasumbuka na Maradhi ya vitu kutembea ndani ya mwili wako, au na uchawi tumboni, au una jini mchafu tumboni ambaye anakutengenezea uvimbe na anakupa maradhi mbalimbali. Unachotakiwa kukifanya, chukua majani ya mti wa lufyambo pamoja na mizizi yake, nenda ipondeponde, kisha utachukua asali robo, utachanganya pamoja na ule mchanganyo wa maji na yale majani ya mti wa lufyambo na ule mzizi, chemsha. Utatumia kunywa katika maji yenye ujazo wa kikombe cha kahawa, na maanisha ule ujazo wa ile dawa, kunywa katika ujazo wa kikombe cha kahawa kutwa mara tatu. Fanya umwendelezo kwa muda wa siku 14. Hakika utaondosha kila aina ya uchawi uliopo katika mwili wako na kila aina ya maradhi ya kichawi yaliyopo ndani ya mwili wako, na yale mashetani machafu ambayo yanakudhalishia ugonjwa vile vile atakuwa ni yenye kuangamia. Haya ni maajabu ya mti wa lufyambo. Bado tunazidi kudadavua mti wa lufyambo. Ukihitaji utengeneze kinga, kinga ambayo ukiweka katika nyumba yako au katika shamba lako au katika biashara yako, basi wachawi wakiwa wanapita ili uweze kuangusha ndege za kichawi na wapigwe radi wadondoke kabisa na uwaone macho kwa macho. Unachotakiwa kukifanya, utasubiria wakati mvua inanyesha, zile radi zinapokuwa zinapiga, basi utaenda kuchukua mchanga wa pembe nne katika nyumba yako, au vile vile utaenda kuchukua mchanga wa pembe nne katika shamba lako, au utaenda kuchukua mchanga wa pembe nne katika biashara yako. Baada ya hapo, utachimba shimo katikati ya nyumba yako au katikati ya shamba au katikati ya biashara yako. Kisha utapokuwa umechimba ile shimo na upo na ule mchanga, basi utachukua vijiti vya mti wa mvumanyuki, vijiti 7, utavichonga mfumo wa mshale, na kisha vile vile utachukua sindano 7. Kila kijiti kimoja utachukua sindano moja, utachomeka mpaka vile vijiti 7 vitakapokuwa vimeisha, utachomeka sindano 7 kwa kila kijiti. Kisha utamwagia mafuta yako ya nazi yanayotokana na nazi ya mdondo. Kisha utaanza kupakaza vizuri katika lile shimo, vile vile utatoa. Ukishakuwa umetoa, utazisomea Surat Rad. Utasoma aya ya kwanza mpaka aya ya 22, utairudia mara tatu Surati Radi. Baada ya hapo, utachukua vile vijiti utavidumbukiza tena katika lile shimo ambako ziko mbegu za lufyambo na ule mchanga wa sehemu 4. Kisha utasoma tena Surati Rad, utamwagia tena yale mafuta ya nazi yanayotokana na nazi ya mdondo. Utasoma tena Surati Radi aya ya kwanza mpaka aya ya 22, utarudia mara tatu. Kisha utafukia kwa nia, utasema: ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, ya Rabbi, naweka kinga hii, hakika nahitaji ulinzi wako ya Rabbi, uniepushe na vita za wachawi na vita za mashetani. Basi hakika ndivyo itakavyokuwa. Wachawi wakipita kwenye shamba lako, kama utafanya hivyo, basi wataanguka, na ukiweka katika nyumba yako watakuwa ni wenye kuanguka, hata katika biashara yako watakuwa ni wenye kuanguka live. Haya ni maajabu ya mti wa lufyambo. Ukitaka utengeneze kinga imara na kinga thabiti, mchawi akija katika nyumba yako akutane na bonge la nyoka, au mwizi au jambazi akija katika nyumba yako akutane na bonge la nyoka, au vile vile maadui zako wanahitaji kukudhuru wakija wakutane na nyoka mkubwa sana. Kitu cha muhimu cha kufanya, tafuta gamba la nyoka ambaye nyoka alijivua yeye mwenyewe. Chukua mti uliogongwa na radi. Baada ya hapo, chukua tunda la mti wa muhegea au mfungutua, na maanisha lile tunda ambalo lilianguka lenyewe pia lichukue. Baada ya hapo, nenda katika lalo, na maanisha kaburi. Tafuta mti wa ndulele au mti wa mtunguja ambaye umeota katikati ya kaburi, basi chukua vijiti 5 vya mti wa mtunguja. Baada ya hapo, chukua dawa inayoitwa nyange na chukua vile vile mnyange. Kisha tafuta kitambaa chekundu, tafuta na kitambaa cheusi. Vile vile chukua na mzizi wa mti ambaye umekatisha njiani. Kisha chukua hivyo vitu vyote, vichome moto upate unga wake, isipokuwa lile tunda la mti wa muhegea au mfungutua ndio usichome moto. Kisha Tafuta kitambaa cheusi, vifunge vizuri, nenda njia panda, kazike kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7, nenda kafukue pale ulipozika njia panda, chukua tena hiyo dawa yako, nenda kazike jalalani kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 tena fika jalalani, kafukue ile dawa yako uliyoizika, peleka katika lalo la zamani, na maanisha kaburi, nenda kazike tena kwa muda wa siku 7. Ukishakuwa umemaliza kuzika kwa muda wa siku 7, nenda tena katika kaburi, kafukue ile dawa yako, rudi nayo nyumbani. Baada ya hapo, ukishakuwa umerudi nyumbani, utachukua lile tunda lako la mti wa muhegea, utaligawa katikati. Kisha utachukua mbegu za mti wa lufyambo. Zile mbegu utachukua 7, utatengeneza tundu, utachomeka pale katika tunda la muhegea. Utachukua tena mbegu 7, utaenda katika ule ubavu mwingine wa tunda la muhegea, vile vile utatengeneza tundu, utaweka mbegu 7. Ukishakuwa umemaliza kuweka mbegu 7, vile vile utachukua ile dawa yako ambayo uliizika njia panda, ukaizika makaburini pamoja na jalalani, utaenda kuweka tena katika vile vishimo ambao uliweka matunda ya mti wa lufyambo. Utaweka tena katika sehemu moja, utaenda katika upande mwingine tena utaweka ule unga sehemu moja. Kisha vile vile utachukua mchanga wa pembe 4 katika nyumba yako, kama unahitaji kuzindika nyumba au unahitaji kuzindika shamba lako au unahitaji kuzindika biashara yako, na ule mchanga wa katikati vile vile utachanganya vyote kwa pamoja, utaenda kuweka pale ulipoweka matunda ya lufyambo katika lile tunda la muhegea katika ule ubavu mmoja na ubavu mwingine. Ukishakuwa umeweka mchanga wa pembe 4, aidha wa nyumba au wa shamba au katika sehemu yako ya biashara, katika lile tunda la muhegea ambapo nimekuelekeza zinapokaa zile mbegu pamoja na ile dawa. Chukua kitambaa cheupe, funga mfano wa pipi. Baada ya hapo, nyunyuzia dawa ya alititi. Ukishakuwa umemaliza kunyunyuzia dawa ya alititi kwa manuizo maalum, vile vile tena tafuta kitambaa cheusi, funga tena kifundo cha pipi. Ukishakuwa umetengeneza ule mchanganyiko wa dawa zako, umeshafunga kitambaa cheupe na kitambaa cheusi, sawa Tafuta kitezo, alafu choma alititi katika kitezo katika moto wenye makaa. Ule moshi unapokuwa unafuka, soma Ayatul Kursi 21. Tia nia kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, naweka kinga hii. Kama kuna mchawi anaweza akalamba kisigino chake, basi hakika aingie humu. Lakini kama mchawi hawezi kulamba kisigino chake, hatakiwi kuingia kabisa. Na kama kuna mwizi anaweza akalamba kisigino cha mguu wake au jambazi, basi hajaingia katika nyumba hii hakika. Kisha fukia katika duka lako au fukia katika nyumba yako uliyokusudia au katika shamba lako. Basi akija mchawi atakutana na bonge la nyoka, au vile vile akija mwizi au jambazi atakutana na bonge la joka, ile nyumba hataweza kuiona. Au vile vile akija watu wabaya wanahitaji kuja kukudhuru, watakutana na bonge la joka, nyumba yako itakuwa ni yenye kuheshimika sana, au duka lako au biashara yako au shamba lako, hakika watu watakuheshimu sana. Haya ni maajabu ya mti wa lufyambo. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana mimi Dr. Mussa. Usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255784120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe chaneli yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.